Chap. Oa. Tulia basi.
Jamani, msaada!
Oa, changamka. Changamka basi. Oa, chap chap. Oa, chap. Oa. Chap chap basi. Oa. Tulia basi.
Jamani, msaada!
Oa, changamka. Changamka basi.
Msaada! Msaada! Naomba unisaidie, nisaidie mwenzio mimi. Nilikuwa shamba nalima, wakaja wakaka wawili, wakaja wakaanza kunikimbiza. Wamenikimbiza, nimejitahidi kukimbia, wamenikamata. Walivyonikamata nisaidie rafiki yangu mimi, nisaidie, naomba unipeleke hata nyumbani, nisaidie mimi.
Zena, sikusaidii mpaka uongee ukweli. Sema nini kimekukuta?
Nikimbiza wenyewe, mimi usijachokoza, wamenikimbiza, wamenikamata rafiki yangu.
Haiwezekani mtu akukimbize bure. Kuna yako.
Wamenibaka rafiki yangu, nisaidie.
Umebakwa? Makubwa, mdogo wangu tuondoke.
Usiondoke rafiki yangu, nisaidie mimi, nisaidie, usiondoke. Mungu wangu. Jamani, msaada!
Zena rafiki yangu, kulikoni?
Zara, rafiki yangu, naomba unisaidie Zara, nisaidie.
Nakujua Zena, sema ukweli. Najua tabia yako mbaya. Hebu kwanza sema nijue nini kilichokukuta.
Mimi nasema ukweli, mimi nasema ukweli. Mimi sijafanya kitu rafiki yangu, sijafanya kitu mimi. We nisaidie tu mimi. Sijafanya chochote, nisaidie rafiki yangu, nakuomba nisaidie.
Kwa mimi nakaa hapa nataka nikusaidie wakati nakujua wewe na mambo mengi. Hebu kwanza niambie ukweli. Mimi ni rafiki yako. Niambie ukweli basi.
Nisaidie rafiki yangu, mimi sijafanya chochote. Wamenitoa kule shamba, wakanibeba, wakanileta huku rafiki yangu. Mimi hata sijawali hela zao rafiki yangu, nisaidie mwenzio mimi. Wamenipeleka kichakani rafiki yangu, wamenibaka, nisaidie.
Yamekuwa hayo. Mwana kulitafuta Mwana kulipata. Kama umekula hela za watu ndio zinatakiwa kulipa. Malipo yenyewe ndio hayo.
Jua hiyo. Niambie ndugu yangu.
Safi, habari za hapa?
Mama.
Jamani, kumepoa hapa.
Wewe acha. Vipi kilimo?
Mwenzangu safari hii mwenzangu habari ya kulima mi.
Hautaki kulima?
Sitaki hata kusikia kulima.
Umechoka?
Aka.
Kilimo kwa kweli kinachosha mwenzangu mama. Hivi mwaka ulipata debe ngapi mwenzangu?
Nimesha kupata debe ngapi? Nimepata apulia videbe viwili tu.
Lakini bora aliolima kalima. Unajua siku zote jembe alimkuti mkulima. Debe mbili nyingi.
Hata kama. Kilimo cha sasa hivi kilichokuwa na gharama.
Vipi?
Vipi kwani wewe?
Wewe.
Kilichokukuta nini kwani?
Mama naumia mama.
Unaumia nini? Kaa chini.
Umefanya nini?
Mama.
Umefanya nini mwanangu?
Imekuwaje?
Mama mimi sijafanya kitu mama.
Umefanywaje?
Mama mimi sijafanya kitu mama.
Umefanya nini?
Mama alinituma miogo mama, mimi nimeenda shamba. Nimefika shamba nilikuwa nang'oa miogo mama, wakaja vijana wawili mama. Wakaanza kunikimbiza.
Wakakufanya nini sasa?
Wamenikimbiza mama, wakanipeleka kichakani wakanibaka.
Wamekubaka?
Mama.
Pole mwanangu.
Mama twende polisi mama. Mama twende polisi nisaidie.
Kwa kwenda polisi mwanangu. Kijiji hiki ninavyowajua. Mwanangu, acha tu.
Mama nisaidie.
Najua mwanangu umeumia, lakini wengi wamefanyiwa katika kijiji hiki. Kuna waliofanyiwa na akaenda polisi. Mwanangu, kibanda chetu kitachomwa moto. Tutaenda wapi?
Wewe mwana, habari za kuita polisi ekana inazo. Mnge mtake hata chikibanda. Naombeza ninako avyonga mtegeze. Habari ya kuita polisi ekana nayo kabisa. Mimi nalalamika kuima hanza ima siambuye hata kibakui kimwe cha humwe. Lala ugambe mwino ninako ugambe mwite polisi, kwa polisi mwita kwa hagwa vyambwa. Neshie ha ha ha. Kifupi hapa habari ya polisi ishie hapa hapa. Mambo ya kwenda polisi achaneni nayo. Kwanza dadangu utazalilika sana. Hiyo iwe ni siri yako ya moyo. Inuka mwanangu uende ukapumzike. Lakini dada ibidi umpatie na vidonge vya maumivu ameze.
Haya. Basi mimi natoka kidogo nakuja.
Eti tunyamaze.
Kazi yako kuangalia kama mtoto ndani. Watoto wanakula amani kwa sababu ya wewe. Nyumba ile sio ya kwako, hujajenga kajenga mwanangu.
Babu naye jiheshimu. Una wajukuu zako wanakujibu ovyo.
Mijicho imemtoka kama fumani wa ukweni.
Kwanza nyumba yenyewe sio yako hii.
Amuona alivyotoa macho kwanza.
Nyumba sio yake ajikuta anaongea ongea.
Jamani, mbona mnamchambulia na maneno hivyo jamani? Leo siku ya Ijumaa jamani, jamani, jamani. Twendeni msikitini tukaswali jamani. Msinishambulie na maneno hayo jamani. Eh? Jamani. Mbona hivyo? Nyinyi wengine mshakataa Uislamu, basi hata makanisani nendeni. Eh? Mimi na nia njema na nyinyi wajukuu zangu, wanangu, na nia njema na nyinyi, hata wewe mke wangu na nia njema na wewe. Eh? Hata wewe unanishambulia mimi. Baada wewe unitetee, unanishambulia. Eh? Kweli? Mama, kweli? Baada unitetee kwa wajukuu na watoto wananishambulia, na wewe tena unaongezea. Sasa
Kwa umri wako ilibidi saizi ukae kwenye vibanda vya kaa unajadili na wazee wazee kuhusu kufa, kifo chenu kitakuwa vipi? Unatuambia sisi tunyamaze. Mimi sinyamazi.
Hey, mama.
Mama nini na wewe?
Mwambie maneno kama hayo mzee wako yule. Wewe naye babu naye umezidi. Mtu mzima ovyo kila siku wewe, kila siku wewe pala lile.
Hebu jiheshimu basi. Unaleta mambo ya kijijini huku mjini. Tumekuja kupumzika.
Kwa watoto wetu. Hapa tunaleta mambo ya kipuuza kijijini. Lini utastaarabika wewe? Hivi ungekuwa mstaarabu watoto wangekushima. Wengine wajukuu zako leo tuna wajukuu wewe.
Bibi basi tena. Ka. Babu. Mbona ujiheshimu, ujiheshimu basi na sisi tukuheshimu. Nini sasa kama hivyo unadhalilika? Eh? Ona sasa. Bibi sasa kunyima asali ndani. Jiheshimu bwana babu. Mambo gani hayo unafanya?
Wewe sikiza kikao nawe.
We vipi bwana, unanisukumania nini?
Asuma ambao sikize kikao.
Wewe unashindwa kusikiliza au mpaka uniambie mimi? Alafu mama mdogo ananitukana huku.
We matako wewe, ushaanza kubalea humu ndani eh? Hizo bangi zako kavutie huko, umenielewa? Kakutane huko na chula maji wako, umenielewa? Usilete habari zako hizo. Wewe vipi mdogo wetu wewe?
Jirani.
Niambie jirani yangu, karibu.
Asante, vipi?
Lakini ndio umenikuta natoka ndugu yangu. Haya, kulikoni?
Wewe acha tu mwenzako. Maana yalokukuta wewe ndio amenikuta mwenzako.
Yepi tena jirani?
Mwanangu kabakwa.
Usiniambie jirani yangu.
Yaani kijiji hiki.
Jirani, yamekukuta kama yaliyenikuta mie kwa mwanangu.
Wewe acha tu.
Eh? Haya. Kwa hiyo ulienda polisi?
Polisi sijaenda. Nimekuja kwako mwenzangu jirani, unipe ushauri, nifanye nini mimi?
Jirani, hiki kijiji sasa tumekwisha. Eh? Kila siku matukio katika kijiji hiki jamani. Kwa hiyo ukenda polisi ndugu yangu, na bora hata hujaenda. Nyumba yako na wewe ingechomewa moto kama yangu. Si unaona nilivyohangaika kipindi kile?
Nimekuona ndio, na hilo ndio nililiogopa mimi.
Jirani yangu, hapa cha kufanya. Yule mtoto atakuwa na simanzi, atakuwa na huzuni kila kukicha, na ninamhurumia. Kwa hiyo sasa jirani yangu, cha kufanya, mimi naona hiki kijiji hapa aondoke. Bora hata kakae mjini. Kuna jirani yangu kule mjini, kuna rafiki yangu ana rafiki yake kwamba anatafuta mtu wa kazi. Kwa hiyo sasa bora hata aende huko. Kwanza atarudi amenawiri, atakuwa mzuri mwanao. Vyakula vya mjini jirani yangu, si unajua? Eh?
Sasa jirani atafikaje huko?
Kuhusu kufika huko sasa, hapo ndio inabidi tuangalie. Sijui atafikia kwa nani. Sasa sio mbaya jirani yangu. Hapa tumpakie tu, simu hatuna. Mimi hapa mwenzio sina hata simu. Hapa ndo naenda kwenye mihangaiko yangu. Japo tu nipate hela kula kununua simu tunapata ndugu yangu.
Amna sasa. Inabidi sasa labda umtengenezee ramani.
Sawa, haina shida.
Ili akienda kule anaangalia ramani atafika tu.
Ramani Jamani, vandu ava va kijiji hiki. Hey. Ah, magono akatufwa.
We acha.
Ah. Kwa hiyo tutamchukua bodaboda. Atapakia. Hivi ameumia sana? Wamemuumiza?
Kiasi tu. Ila nimemkanda kanda na maji, anaendelea vizuri, iko vizuri, lakini ndo mawazo mawazo, kila kukicha na mawazo.
Haya. Tutamwita bodaboda, atamchukua, ataenda mjini.
Basi
akija kule tutamwelekeza mpaka ile sehemu ambaye anaenda. Au unasemaje jirani yangu?
Sawa.
Hayo ndo maisha kusaidiana.
Sawa, yani bora tu aende hapa kijijini atoke, maana yake hata mwenyewe nitashukuru, maana yake kila siku anapishana na wale watu, anapishana nao hapa hapa, asije akachukua maamuzi magumu bure mwanangu hapa kijijini. Bora kaende huko akajifiche kabisa.
Kweli kabisa. Na maamuzi magumu atakayachukua sisi wote tutaathirika.
Ndio.
Eh? Kwa mfano mwanao akisema achukue maamuzi magumu ya kujiua, sisi tutabakia na nini tena?
Mwenzangu.
Eh? Aende mshahara hivi 50,000.
Kweli?
Anakula hapo, analala, anakoga hapo, kila kitu. Na atanunuliwa kila kitu cha ndani. Hamna shida. Hebu sema naye kwanza jamani, mtoto atoke upweke.
Nitashukuru mwenzako mimi kama kafika, mimi nashukuru mwenzako. Yaani paka hapa kunipa mawazo, nashukuru Mungu.
Hamna shida jirani. Karibu, mimi ngoja niwahi kwenye mihangaiko yangu.
Basi sawa.
Pole.
Nashukuru ndugu yangu, asante.
Nashukuru mimi mwanangu sasa hivi anaendelea vizuri.
Haya basi baadaye kidogo.
Haya. Haya jirani yangu.
Mwanangu, mbona uko kinyonge hivyo?
Na habari nzuri mwanangu. Nimetoka huko kwa rafiki yangu. Kuna kazi mjini kaniambia. Kuna ndugu yake huko. Sawa eh? Kuna kazi za ndani mwanangu, uende mjini ukafanye kazi. Mshahara nakwambia hela hivi. Kede kede 50,000. 1,000 moja kuzihesabu 50 wewe unaweza? Si utamkodi na jirani aje kusaidia kuhesabu wewe. Mwanangu nenda, usiachie fursa. Tena ukienda huko mawazo yanakuwa hamna kabisa. Tondokane na hapa kijijini. Tena ukienda huko mjini mwanangu, inawezekana hata kijijini kama hiki. Wewe unalionaje hilo? Maana mwenyewe nimechoka hata na kulima huko kijijini. Kienda mjini, nimechoka mimi kukaa huko kijijini. Mwanangu kafanye kazi.
Hata wewe tulitoka mbali mpaka hapa tulipofika, unanigeuka, unaungana na wajukuu zako. Kweli kipenzi changu?
Kwenda zako huko wewe. Muona alivyo. Mpenzi wako nani? Mpenzi mpenzi. Dini dini. Dini mpaka lini? Toka umeabudu huko, umetengeneza nini? Mbona leo ndo nipo kwa mtoto wangu na relax namna hii? Hebu kwanza leo mnibadilishie chumba. Sitaki kulala na huyu, alale chumba cha nje. Akasindikizana na mbwa usiku kule. Mimi sitaki kumuona hata kumsikia huyu.
Mchumba, mchumba, mimi mwenzako hata wasemaje, mimi nakupenda.
Nawe hovyo. Eti unanipenda, unanipenda, unanipenda nini? Wakuangalie komwe kama langu. Ala, mimi naongea mambo yenye maana hapa ya mbinguni, hapo unaanza kusema nakupenda.
Nyie mbwa, mbona mnanipigia kelele? Nashindwa kulala mwenyewe kwa amani ndani kwangu. Nini shida? Nani aliyotukana matako? Acha usenge. Afu sikiliza mzee, nikwambie kitu. Huo mshakuwa mtu mzima. Na uliko kwa mtu mzima wewe inabidi uelimishe watu. Basi hata uinuke hapa nyumbani kwangu, uende huko kwa watu ukacheze draft, ukacheze karata na wazee wenzio, ukanywe kahawa. Unakaa hapa utakuja kuona matako za wajukuu zako bure. Ah. Sikiza niwaambie. Munielewe. Kelele nyumbani kwangu mimi sitaki. Alafu mama nikwambie kitu eh. Wewe unasema kwamba huyu baba akaele nje, chumba cha nje. Kipindi mlipoona alikuwa analala peke yake, si mlikuwa mnalala wote? Nisikilize kwa makini. Unabidi ulale na mume wako kwenye chumba kile kile nilichoandalia, unalala na mume wako. Eti baada ya kuniambia sijui nakalale nje. Ah ah. Kuwa uwe mstaarabu. Umenielewa mama? Alafu sikiza niwaulize. Kwanza mmepika? Manake njaa inaniuma hatari. Mmepika nawauliza au mnajua kubwatuka bwatuka tu hapa? Eh? Pikeni. Mtakuja kuolewa hata mjui kupika. Nyinyi mkoje? Nani uko nje? Ah. Ah, kumbe mtu yenyewe ndio. Makubwa. Mara ingia ndani. Mmeshindwa kunipikia chakula, kazi mnabwatuka bwatuka tu midomoni.
Sikiliza, jitambulishe. Mimi naenda kulala. Nikiamka nikule chakula tayari.
Come on.
Wenzetu, hiyo ndio heshima, utamaduni kitu gani? Hem, tunyanyukiege huko.
Nipishege hapa, unanuka jasho. Umetembea kwa miguu mwenzetu. Ah, bebe wanavonuka.
Jamani tulieni. Dada, ndugu nikakuonyeshe chumba. Twende chumbani kwanza, afu nikakuonyeshe jikoni.
We dada chizi nini? Haujui utaratibu wa nyumba hii, hauruhusiwi kupanda na viatu.
Udugu wangu, nisamee, bahati mbaya tu. Unapenda biskuti? Juisi? Hasa kama unapenda, ngoja twende pale unisindikize tukanunue biskuti na juisi, sawa? Ngoja niingie ndani, naenda kuchukua hela, nikitoka tunaenda, sawa eh? Ah, nisubiri eh. Ah, twende. Njoo sasa. Njoo bwana, njoo. Nilinunua biskuti nikazificha hapa, njoo mdogo wangu. Mama hapa.
Kwani dada ulificha huko?
Afumba macho. Umefumba kweli? Kweli umefumba? Naomi. Naomi. Naomba unyanyuke hapo, nafanya usafi nikung'ute.
Ah, basi. Wewe na sehemu zingine za kudeki mpaka unije kuniamsha hapa.
Basi naomba unisamee, mimi nilitaka tu nikung'ute viti.
Napenda tu kuja kusumbua watu wakiwa kwenye starehe zao.
Kuna kitu nataka nikwambie. Kule kuna kitu nataka nikakuonyeshe. Nimekiona kizuri hicho, twende nikakuonyeshe.
Kitu? Twende. Wapi?
Hapo.
Wapi?
Hapo mbele hapo.
Wewe. Mbona mikono yako na damu?
Kwani imekuwaje?
Mimi nilikuwa nafanya kazi kule, nikajitokeza hapa, dada akaanza kuniuliza eti Sofia na Naomi wako wapi? Nikamwambia sijui. Akaniambia kwamba mimi ni jukumu langu kuwalinda watoto na kufanya kazi za ndani. Akaanza kunipiga.
Pole sana. Jitie nguvu, uwe na moyo. Utafanya kazi kwa kila nyumba. Kila nyumba ina tabia zake. Hapa umekuta tabia kama hii, wamekupiga, wamekuumiza. Utakwenda nyumba nyingine hawatakupiga, watakunyenyekea kama mtoto wa pale pale. Lakini mimi familia yangu naijua imekuumiza. Jipe moyo, utayashinda haya majaribu yaliyokuwa mbele yako. Na ukivunjika moyo kusema urudi kijijini, utaenda kufanya nini? Kijijini hakuna kitu cha kufanya sasa hivi. Kuwa na nguvu, ufanye kazi, umtumie mamako pesa kidogo na yeye ajikakamue kijijini. Hata mimi mwanangu nikichukua maamuzi magumu naweza nikarudi kijijini vile vile. Kwa hiyo nakuomba upambane na haya. Jitie nguvu, jitie moyo ili uweze kuyashinda haya majaribu. Umenielewa? Sasa mimi naingia zangu ndani. Kwa hiyo nakuomba hizo nguo ukazivue, uzifue. Umenielewa? Yavumilie.
Dada, kuna nini? Vipi dada?
Nimeota ndoto.
Umeota ndoto gani?
Nimeota ndoto mbaya sana.
Ehe.
Mdogo wangu, nimeota ndoto mbaya.
Ndoto gani dada?
Naona siko sawa.
Kwa nini?
Ndoto niliyoiota itakuwa mwanangu hayuko salama.
Kwa nini unasema hivyo dada?
Nimeota nimekushikia kisu.
Umenishikia kisu?
Mdogo wangu, hapa cha kufanya, maana mtoto wetu tangia ameondoka ni mwezi sasa umeisha. Maana hata salamu hakuna, taarifa yoyote hatuna tangia ameondoka.
Hapa mdogo wangu inabidi tufanye tu tuondoke mjini.
Sasa mdada mjini. Ya mimi hapa nilipo nipo kama unavyoniona, sina hata shilingi 100 nyekundu. Kwa hiyo itakuwaje kweli?
Tutaenda tu. Kuna viakiba vyangu niliviweka humo ndani. Tutavitumia hivyo hivyo. Twende mjini tukamwangalie mtoto.
Basi dada, haina shida.
Hebu twende.
Oh, kazi ya kuchoshana tu. Mpaka wewe mama umeshindwa kuwalinda wajukuu zako. Tunachoshana nini shida? Haya. Tumemtafuta mpelelezi, anapeleleza, havijajulikana mpaka saa hizi. Tunaendelea kuchoshana. Kwa nini lakini? Eh? Mnapozaa vifaranga vyenu inabidi kila mtu alinde kifaranga chake kama nilivyowalinda mimi wanangu. Na nyinyi watoto wangu mnashindwa kuwalinda watoto wenu. Mnakuja kunichosha mimi nashindwa kufanya kazi kwa ajili yenu. Hivi nyumba nafikiri bila kujipambania kazi mungekaa mpaka leo hii. Ah.
Mama. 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 Nakuita mara tatu. Kama wewe una uchungu na mwanangu ambaye ni mjukuu wako. Mama, wewe ni mbwa tu kama mbwa wengine. Roho inaniuma mama.
Hey!
Sikia.
Mbona makelele yamezidi?
Mbona nataka tuumizane babu?
Haki ya Mungu, yaani sijui mtaelimika lini.
Mama, ukisema hivyo unakosea. Kila mtu alinde kifaranga chake. Mtoto akiwa tumboni ndo wa kwako, akitoka ndani ya jamii akiwa kila mtu mtoto. Kwa hivyo mama unakosea, sio vizuri.
Zena!
Abe.
Kwani unaumia sana?
Hapana.
Mimi nishachoka. Hebu twende kanifanyie massage, mgongo unaniuma sana.
Makubwa, yani mama anapompenda ubinti.
Nimetoka kijijini, nimekuja kupumzika mjini.
Yaani kama vile mwanae,
Lakini hapa kama vile niko tu kijijini.
Hata bwana.
Napumzika nini sasa hapa?
Tumeingiliwa mwaka huu.
Na itakuwa yule mchawi kamloga bibi yangu.
Yaani tangu ule binti aingie humu ndani, hatuna hata amani.
Wewe Bibi Naomi. Hivi hapa tuko kwenye kikao, tuko kwenye malumbano.
Kashaanza huyo mzee.
Na kashaanza mtu mzima ovyo.
Kumekucha.
Nauliza wewe. Tuko kwenye kikao, tuko kwenye malumbano. Kila mtu anaongea hivi, tutatatua nini sasa hapa? Mnanikera jamani, yani mnanichosha nyinyi wajukuu zangu, watoto wangu mnanichosha. Jamani, niongee nini mpaka mnielewe?
Kelele. Kelele mzee. Samahani sana.
Kila unapoongea unapenda kunichanganya mimi na wajukuu zako. Hujui kama mimi ni mzazi mwenzio. Umenzarau kijijini na hapa tena unaleta dharau zako hapa hapa. Kazi yako moja tu, kuzalishana. Tuangalie familia kubwa umeshindwa kuilea. Mpaka leo familia haisikilizani wala haiwaelewani. Naomba ujiangalie. Ujitafakari vizuri mzee. Hapa ni mjini tena, sio kama kijijini. Mambo ya kijijini huko huko. Tusichanganyane wala tusiaibishane. Kuwa mstaarabu. Muangalie kanzu lile umelivaa miaka yote na tumekufa maskini. Angalia wenzako wamevaa makatalogi na tunakaa ndani ya nyumba safi kama hivi. Usije ukaniita ujiulizaji wewe. Hapo niache, kwa hata usiniangalie.
Hebu achaga huko. Unajua gharama yake?
Mimi naipenda hivi bwana.
Au umekaa tu hapo? Ai, muangalie minyoosho hiyo. Unajua mimi nakaa staili gani? He, unipishege. Nenda kadange huko.
Hiyo utajua wewe kama una staili yako tunatembelea au?
Oh, mimi nasoma. Ukusoma utakuwa wewe.
Sasa mimi ninaosoma naona udanga nani bora?
Hey, kudanga unajua wewe. Mwenzako nikitoka nikirudi asubuhi na 30,000 yangu, nina laki yangu. Wewe utakazi kushindia mabwanga alopauka hapo hapo shoga yangu.
30,000 na juzi ulivyosema umekopwa.
Hey, mimi sio wa kukopwa bibi, sikopwagi upo. Hey, sina shombo.
Kama kweli kuzaa? Ah, mimi nimezaa laana kweli. Yaani hawaelewani wajukuu ndani ya nyumba, watoto hawaelewani. Kweli eti ngesema kwenda kutanga. Kutanga ndo nini? Eh?
Ah, jirani yangu. Huo mtoko wa mjini kabisa. Jirani yangu mwezi mzima toka nikutafutie mwanao nimtafutie kazi mjini. Hata kuwasiliana au ndo kwa kuwa unapewa mia mia ya Talibani anafanya kazi. Ah, jirani, hata sikutegemea. Yaani toka kipindi kile hata salamu, hata kunigongea hodi, hata nikikuona naona unaingia ndani. Yaani kisa tu mwanao ameenda mjini, unataka eti ufanane na wenzio ambao watoto wao wameenda mjini. Eti ukale nini? Ukanywe chai ya kuweka barabende sijui pinza. Hiyo pinza ulikuwa unaisikia tu. Kwa hiyo leo ndo nataka ukale pinza. We utaisikia kwa, yaani hiyo umeisikia tu hiyo. Yaani usione wenzio watoto wetu walivyoenda mjini, walivyokuwa wanatuletea hela, na wewe ukahisi labda mwanao akakuletea hela. Nikuone safari hii. Na sijui kama utakavyorudi kama hujanisalimia. Yaani wewe mimi nakusubiri urudi huko mjini. Yaani ngoja aende. Aende arudi. Alafu ndipo nitakapomshushua sasa yule jirani. We jirani we, nitakuona mashauzi yako. Nenda mjini kwa mwanao.
Jirani niache. Hapa nipo kichwa changu hakipo vizuri. Usije ukaamsha yasiyoamkika. Muone kwanza. Tupishe tupite sisi.
Wanga nyie ndo nyie muone huko. Yaani mama wewe kama sio mchawi lakini wakienda wakirudi unawauliza habari za huko.
Wewe pia unayesema eti mchawi mwenyewe, sina uchawi wala wanga bibi eh? Umesikia? Sina uchawi wala wanga, lakini ninavyowaambia nyie ndio mtaniwangia mwanangu. Kisa tu yupo mjini na mambo yake mazuri. Nyie mtoto wenu sijui yuko aliko. We subiri, mimi nataka niwaone. Nataka niwaone. Na hiyo hiyo burubendi sijui mkate wa siagi sijui wa nini, tuone kama mtaula huo mkate. Yaani nyie he, sio ndo mnavyogonga hodi kwangu mkaja pale mkakuta mara maziwa, mara sijui vipiza, mara visukari sijui vinini, yani mnaona kama na nyie pia mtaletewa hivyo vitu. Ndio maana ukakata mawasiliano na mimi.
Ndio hujasema.
Ah! Jirani yangu wewe. Hey, kwanza nataka niwaambie. Yaani huko mnakoenda sijui kama mtafanikisha mnaloendea. Sijui. Hebu nendeni salama tu.
Wewe mama wewe kama sio mwanga lakini wakirudi unawauliza habari za huko.
Nendeni zenu.
Wa mbona muda mrefu na mwana hiyo shoka yako nahangaika tu hapo hatukuelewi. Ah, mangu shoka kusumbua.
Ya uvivu hizo.
Ah, wewe mvivu.
Wewe fanya kazi usiongee sana mwanangu. Hapo mwanangu hiki kati bwabwa ni kinaongea muda mrefu kishenzi yani.
Wewe naye mvivu wewe. Kwa nini? Wewe lima hapo.
Fanya kazi bwana.
Basi.
Mbona malumbano hapo vipi babu? Fanyeni kazi basi.
Mwanangu joto kama bwabwa hivi. Nini? Mkubwa. Unaona mnaenda mjini. Naenda kutoa taarifa polisi, si ndio? Kama mnavyojua kwa mila na desturi za kijiji hiki toka enzi za zamani na zamani, enzi za mababu, mabinti wote wanaozaliwa kwenye kijiji hiki ni lazima bikira zao zitolewe hapa pasipo kwenda popote. Sasa kama mnavyotujua, endapo mkifanya tofauti mkaenda kutoa taarifa hizi polisi, vibanda vyote tunavichoma moto.
Utaratibu ni ule ule, tunachoma moto nyumba.
Mwanamke yote atakuingia kwenye hichi kijiji lazima tumtoe. Sikilizeni niwaambie nyewe vibibi, sheria zimeshatamkwa, juu tunaelewana. Tukisema tuwabaki nyewe mshazeeka, au niwatie vijembe sasa hivi, apoteni.
Kubwa, tumeelewana, lakini hilo ni onyo.
Atembeni, tembeni.
Kunde dada.
Kimbia.
Awenu ya atifele babu ya awenu ya
Wenu yazisonqoba kanjani?
atike wenu ya
Wenu yazi wemkhululiwa. Wenu yazisonqoba kanjani? Wenu yazi wemkhululiwa. Wenu yazisonqoba kanjani? Wenu yazi wemkhululiwa. Wenu yazisonqoba kanjani?
Victor, matunda ni mazuri kwa afya ya binadamu. Nimekuletea matunda.
Steps in your word, oh, order my steps in your word, yeah. Order my steps in your word, dear Lord. Lead me, guide me every day. Send your anointing, Father, I pray.
Nini?
Bona nhliziyo yami, sabona nhliziyo yami.
Jamani, msije mkashangaa kwa nini nimewatoa wale wengine. Nimewabakisha nyinyi wachache, tuna maongezi kidogo kuhusu hii familia. Wakati tunasubiri majibu, upotevu wa wale watoto wawili, kuna tukio lingine ndani limejitokeza, na nyinyi wenyewe mnajua, hasa nahisi na huyu Zena. Yule mtoto imekuwaje mpaka akakuta amekufa na wewe ndani umebakia peke yako? Amekufaje kufaje yule mtoto?
Hapana mama, mimi sijui chochote. Mimi sijafanya chochote kwa sababu hata chakula alikataa kula. Nilimkuta amekaa basi sebuleni, nikamwambia Victor nikupe chakula, akakataa. Nimemwambia nikupe maziwa, akakataa. Akasema anaenda chumbani kulala, akaondoka. Mama, kwa kweli mimi sijui chochote.
Hivi niwaambieni kitu. Mnaweza mkakuta hapa tunaumizana vichwa, tunapasuana midomo, tunaumizana miguu kupita kitembea kutafuta. Kumbe katika nyinyi wenyewe au katika watoto wangu nyinyi wenyewe au baba yangu, mama yangu, mnaweza mkasema mbona mwanangu amepata nyumba ile kubwa, amefanyaje fanyaje? Hapana, ni Mwenyezi Mungu amenijalia. Ina maana na nyinyi msichukue tu mnawatoa watoto zenu makafara, wajukuu, maana tunapita kuzungushana tu hapa. Hivyo unabidi utafute kwa jasho lako. Mnazidi kunichanganya kichwa. Ukienda kwa huyu kapotea, ukifanya hivi huyu kapotea, mara huyu kafa na mapovu sijui mdomoni. Nini shida jamani? Eh? Tusiwe hivyo. Tunapata magharama kumpa mpelelezi hela kibao. Kumbe nyinyi wenyewe ndio mmetoa mikafara kwa ajili ya kupata mali. Kwa kazi gani mlizokuwa nazo za maana? Eh? Mnaweza mkamshutumu mtoto wa watu, kumbe mtoto wa watu maskini ya Mungu hajafanya.
Mama, nikukumbushe tu, sisi katika familia yetu hatujazika mtu kama takribani ya miaka 10. Leo baada ya kuja huyu binti tunaishi katika misukosuko, tunahangaika mama, tunateseka, mara vifo vya ghafla vya hapa na hapa mama. Eh? Nikupe tu picha mama. Juzi nimelala nikaota. Nimeota nimepaa juu, kuna kunguru kaja kaninyakua nikapaa juu. Ghafla akaja mtu kunisaidia, yule kunguru akanitupa chini. Huyo mtu alikuwa amejaa damu mikononi mama. Hivi hii ndoto ina maana gani mama? Ina maana gani hii ndoto? Kwa nini lakini mama tunateseka kiasi hichi baada ya kuja huyu binti? Hivi mama ujiulizi? Mama ushangai? Tuliishi kwa amani sana katika familia yetu. Hakukuwa na mambo kama haya. Leo tunateseka kutwa vituoni, kutwa tunaenda kutafuta mochwari. Mama, jiongeze mama yangu, jiongeze. Huyu binti sio mtu mzuri mama. Mimi sikutonisikia tena nikiongea mama. Jiongeze mama yangu. Binti sio mtu mzuri kabisa mama.
Dada, mama, baba, hapana. Mimi siwezi nikafanya jambo kama hilo dada yangu. Ni binadamu gani dada anayeweza kuua eh? Mimi nikamuua Victor mimi? Hapana dada yangu, mimi siwezi. Dada basi kuacha na moyo wa huruma, nionee huruma mimi. Sawa dada, mimi sio ndugu yako, hauna udugu wowote na mimi, lakini kumbuka basi fadhila zangu. Mimi nakufuliaga nguo dadangu eh?
Na dada yangu, kuwa na moyo wa utu. Mimi sio mbwa dada. Kusema utamtupia chakula kwa miguu wale, hapana. Dada, mimi binadamu dada, na nina moyo. Na moyo dada yangu. Siwezi nikaua. Hivi mama, ufikiri mama, watu watatu sawa, hamjawahi kutokewa na matukio. Lakini watu watatu, mama, mimi nawezaje kuua watu wote hao mama? Dada, hapana, mimi siwezi dada yangu. Naomba basi hata mnisikilize. Sina moyo huo mama yangu. Mnanipa kazi zote mimi nafanya dada. Nafua, napika. Mama huyu mama ananiambia gadi nimfanyie massage. Lakini nafanya mimi nafanya. Na wakati hizo kazi haziruhusiwi mfanyakazi wa ndani afanye. Nafanya kwa ajili na waheshimu. Leo mniambie mimi nimemuua Victor. Nawezaje kuua mimi? Eti baba.
Mwanangu, haya masuala haya tuachie serikali wafanye kazi yao. Lakini sasa unapoanza kuhisi sivyo, masuala yashakuwa serikalini, tuyaache serikali ifanye kazi. Matokeo yake utanihisi na mimi bure. Hata mimi sijahusika, utanihisi na mimi mwanangu. Na kuomba uyaache, achia serikali ifanye kazi. Kwa hiyo naomba wanangu tutulie, tusikilize majibu yatakayotokea kule tuliko kwenda kusikiliza majibu. Tuombe Mungu atusaidie, tutulie kabisa. Haya yatatukwisha. Haya yataisha wanangu. Naomba wanangu tusubirie majibu yafike ili tujue kafa kifo cha aina gani. Mmenielewa wanangu? Tusubirie majibu.
Order my steps in your word, dear Lord. Lead me, guide me every day. Send your anointing. Father, I pray. Order my steps in your word. Oh, order my steps in your word. Yeah. Order my steps in your word, dear Lord. Lead me, guide me every day. Send your anointing. Father, I pray. Order my steps in your word.
Wananchi, hii mili imeharibika sana. Hivyo basi, sitoruhusu mtu yoyote aiangalie hadi pale uchunguzi utakapogundulika. Maana hata mkitaka kuiangalia hakuna atakayeitambua hii mili. Tutachukua vipimo, vitaenda kupimwa DNA. Baada ya uchunguzi mtaletewa majibu.
Hata tuangalie. Sasa tuangalie tu. Tuangalie. Mimi hata simuelewi ananichanganya.
Wale umefumba?
Wananchi tusikilizane. Msitake kunifundisha kazi. Tunaelewana? Hii ni kazi yangu mimi.
Acha tuangalie askari. Usitukatazie haki yetu. Alafu kumbuka sisi wengine ndugu zetu wamepotea. Unaweza kutuzuia kumbe ni ndugu zetu. Wewe wapi askari gani wewe? Usijali wananchi wako. Eh? Acha tuangalie sisi ndio wananchi. Wewe vipi? Wanatukataza nini? Hata kama ukiharibika kutoka funza tunawajua ni ndugu zetu. Kama ni damu yako huwezi ukaipoteza. Unatukatazaje kwa mfano? Acha kuzingua. Askari gani wewe? Usio na maadili mema katika wananchi wako. Ala.
Hii ni kazi yangu mimi, msinifundishe kazi. Nimewaambia uchunguzi utakapokamilika mtaletewa majibu. Hii mili imeharibika, mnataka kuifanya nini? Eh? Hata nikiwaruhusu muangalie, hakuna ambaye atatambua mwili wote hapa. Kwa mwili wa nani? Hakuna atakayetambua. Subirini tufanye kazi yetu. Anaongea nini huyo?
Anasema anamjua muuaji kwa sura.
Una uhakika au unamwamini?
Mimi namwamini sana huyo, hawezi kuongea uongo hata kidogo.
Sikiliza binti, nikwambie, nishafanyishwa kazi za watu kama hawa nyingi sana. Naweza nikazungushwa hata mji mzima na kumbe wanakuwa ni waongo. Una uhakika? Naongea na wewe.
Ana uhakika na amemuona kwa macho.
Sasa basi, kama kweli unamwamini, itabidi nizunguke na nyie mnisaidie, msaidie jeshi la polisi kuzunguka nyumba kwa nyumba.
Sawa, haina shida.
Ole wenu, nawapa onyo. Ole wenu mnisumbue. Nina kazi nyingi sana za kufanya.
Mpaka sasa hivi mwendi kulala vipi?
Dada, si kule tunaogopa.
Hata wewe pia unaogopa. Unachokiogopa kitu gani?
Mimi naogopa mwenzangu. Wewe ukitoka siku ukumbuki.
Sitaki kulala na mtu, naomba muondoke.
Lakini dada, si wadogo zako.
Na usije ukanipandisha vitu vyangu sasa hivi. Ondokeni.
Wewe naye unajishaua sasa yanayotokea siku zote ile bado tu wewe hata hofu ya kulala peke yako hauna.
Dada, usitufanyie hivyo. Sisi wadogo zako tunaomba tulale basi hata kwa leo.
Mnajua kabisa mimi sijazoea kulala na mtu. Nimeshazoea nilale peke yangu.
Usitufanyie hivyo. Basi tuache tulale hata leo.
Tunalala leo tu, kesho tunaenda kulala kwetu. Kwani sisi tunakuja siku zote tunalala hapa.
Au nimwaibishe mengi leo. Anakuja ni.
Umejuaje?
Basi leo mtutopishe tulale leo sisi.
Mimi siwezi kulala na mtu kabisa. Naomba tu muondoke. Kama mmeshamaliza mambo yenu ondokeni. Afu leo siko sawa kabisa yani. Naomba muondoke.
Dada, sisi si wadogo zako.
Yaani wewe ndio kwanza.
Vipi, mbona kule naona nimelala peke yangu? Leo tukalale, sasa hivi muda umeenda. Sasa hivi muda umeenda, utoe tukalale, nifunge mlango. Mama atasema. Rebeka, mwambie basi leo tuwe tukalale. Mimi nataka nifunge mlango, muda umeenda sana. Kwani kuna nini ndugu zangu? Tuwe tukalale leo sasa hivi usiku, mama atasema tuwe tukafunge mlango. Au kuna chochote nilichowafanyia? Eh? Dastela. Kuna nini? Mbona hata hamnijibu? Eti Rebeka, waambie basi, mwambie Lei twende tukalale sasa hivi usiku. Dastela. Ah, basi mimi naenda. Unakuja?
Mwanga.
Tena mwanga aswa.
Tena mchawi, sio mchawi.
Mmenikumbusha. Mnakumbuka ile siku nilombutua hivi? Si nilimkuta na damu mikononi. Yaani mimi nina wasiwasi naye sana yule. Yaani simuelewi.
Yule mwanga tena gwiji.
Si mlimpokea kwa shangwe zote mpikaji wangu. Sijui mtu alikuwa ananipikia chakula tena nini?
Yaani mimi simpendi.
Anampikia mama yako, sisi ndio tulimpokea.
Kwanza mimi tangu amekuja humu ndani, yaani simuamini kabisa. Yaani kama katika 100% namwamini 2% tu.
Kama hamjamwamini nyie, mama yenu kamwamini. Ndio maana kamkabidhi jiko na hadi vyombo.
Bora nyinyi hamjamwamini, mimi simpendi.
Unifikie mimi.
Namchukia hata.
Mtoto mdogo kigagula basi nakwambia kuja kui tukalale. Tukalale. Wewe ula au usingizi wako ninaumia.
Si udugu wako.
Udugu wangu wote na unikome. Sina udugu kama yule takataka ile mimi udugu wewe kuio.
Wewe unanichafua.
Nimeishiwa maudugu.
Ananuka.
Mimi basi kichefchefu kinanipanda.
Hapo nanuka kibuzi buzi.
Hatari.
Hatari.
Wewe mbuzi ile kibeberu.
Kama dume.
Hatari.
Kia jamani.
Mwaka huu tumeingiliwa kwenye nyumba hii.
Tumeingiliwa yenyewe kidogo.
Mama naye kazidi, mwana kulitafuta mwana kulipata. Wafanyakazi wote hajaona kana kamuona yule kigagula.
Mchafu.
Ndio maana mnaambiwaje kuhangaika hangaika kwenu muulizege, sio mnavamia vamia tu nyumba ya watu. Akishakwambia dalali tena huku tena kuna chumba nyie tena mnajua iko chumba kumbe.
Jamani yote tisa, nendeni mimi nipumzike.
Wewe naye tena mwagelele.
Mimi siwezi kulala na mtu bwana, nendeni.
Kuongea yote.
Ondoka bwana, mimi nataka kulala.
Wewe naye ndugu mnafiki.
Dada, tuache tulale. Mbona kama hivyo kaja kutuangalia tumekamilika huku.
Ni hapa mimi nalala.
Afu tukalala tena kule. Je, kweli dada?
Mimi siendi, mimi nalala ndo kwanza ndo nalala kabisa.
Mimi hata siondoki. Nenda kalale na udugu wako. Shoga yake huyo.
Wewe koma.
Shoga leo unamkana shoga yako.
Tena masuala kunipa udugu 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 usieleweka, komeni. Mmesikia? Sina shida ya udugu.
Si mnanitetaga nyinyi, kwani siwasikii? Leo unamkataa.
Na tunatutaga.
Mnanitetaga mimi?
Uko pale kafagia uwanja leo mtutagamie.
Wewe unamteta dada yako na yule shoga kidao.
Wewe huyo mnafiki, huyo mtoto mdogo huyo mnafiki balaa huyo.
Tangia lini anajishtukia huyo? Sikiliza nikwambie. Ukiona hivyo mtu hadi anakujua wewe mwanga ujue unaangalia. Sasa sikiliza. Wewe umejuaje kama mimi nakuteta? Wewe nakusema kitu gani? Na kusema kitu. Wewe ndio ukikaa huko na umbea wako unafanya kazi ya kunisema mimi ni uongo. Uongo. Tena huyu mnafiki mkubwa, yule mnafiki mkubwa ndugu yenu. Akikaa domo kama vile.
Sasa nyinyi mnagombana, mwenzenu kalala kule. Mnagombana kwa sababu ya kupiga gula.
Si huyu hapa mdogo wako povu linamtoka kisa eti mimi eti kuja kulala huku na mama mdogo.
Mambo gani yasioisha?
Dada huyu mdogo wako mnafiki. Afu unalilia ya kwako.
Na wewe unaitaka yako uogopi.
Tena sipendi unifuatilie kila nikirudi.
Nikufuatilia una nini hapa mtoto mdogo wewe?
Oh, dada yangu anadanga, anadanga.
Una nini?
Yaishe jamani, yaishe. Bora basi tulale.
Una nini? Kwa kipi hicho kwa nacho mimi hadi itakunibabaisha mimi hadi mimi kusema nifuatilie na nini?
Mwisho wa siku mtu tatimuliwa kabisa, tusilale.
Basi tena ameisha.
Kwa mabishano yenu.
Sikata kama mwenyewe.
Nifuatilie na nini? Kwa hicho hicho nimekuzidi.
Umenizidi nini?
Hey, wewe uone.
Leli, una mdomo mdogo wangu hatari.
Nikuzidi kwa kipi ulichokuwepo nacho? Kwa hiyo minyosho yako kuto kuja kuniazima vijola. Dada niazime kijola na mtoko, sio wewe. Hela za shule nakupa mimi. Una mabwana lakini hawakuongi. Una haya wewe mtoto mdogo kazi kunisema dada yangu mdangaji na kuhusu. Na wewe kadange, kauze ya kwako upo. Sura ikupalame.
Kwa hiyo ndo mlivyoamua kunifanyia mimi chumbani kwangu, si ndio? Kwa hiyo mmeamua kutoka nyumbani kwenu mje chumbani kwangu mnifanyie vurugu, si ndio?
Sikiza dada, naongea na huyu mbwa mdogo na nitamnyoosha. Huu mziki mwingine. Sijui umenielewa kipande hiko? Jiangalie mdogo wangu.
Yaani mama mtupu mmelisi, wajukuu, watoto kushne.
Wewe uogopi?
Unaililia yako.
Send your anointing. Father, I pray, order my steps in your word. Oh, order my steps in your word. Yeah, yeah. Order
Mimi na adabu gani? Mimi nachukua glasi ninywe maji wala imani na glasi tupu.
Ndo za maji mzijui.
Ndio adabu ya mjini sio?
Ndio ulivyowalea wajukuu wako.
Kwa mtoto sikiliza. Kumbuka wewe ni mgeni hapa duniani, sawa? Mimi ni mwenyeji. Jifunze.
Ndio ulivyowalea, wacha kukomesha. Mtu mzima ovyo.
Ningekuwa ovyo leo ningefikia mngejenga nyumba pana na hii.
Mnajivunia tabia mliyowalelea.
Bwana keleleni huko tunasikiliza muziki.
Unaona mama nani kelele?
Utajua na wenyewe na balaa lenu.
We. Tena naona mnanipigia tu kelele hapa. Mnajipaisha. Mnajua nimejenga kwa gharama gani hii nyumba?
Najua wewe na mzee wako. Sio lazima tujue.
Kumekucha nyumba hii.
Hatari. Changamoto.
Kwanza mkaandae vyakula sasa hivi njaa zinauma. Muda huu.
Niko ulijui ilipo.
Afu wewe mtoto. We, inuka enda kaangalie kwa wageni. Na saizi
Na shida gani?
Samahani dada, sisi tumetoka kijijini. Kuna binti yetu amekuja mjini kufanya kazi za ndani. Sasa bodaboda katushushia mbali, tumeulizia zile nyumba mbili za pale, wanasema wao hawana mfanyakazi wa ndani. Kwa hiyo tumeona bora tuje hapa, tunaona kama ndio nyumba kama ya mwisho, sijui ndio hapa anaweza kuwepo, anafanya kazi za ndani, anaitwa Zena. Dada, ndio maisha ya kijijini mwenzako. Unajua tena kwetu kule hamna hata mafuta, kuni zenyewe ndio hivyo tena, makundi ya minazi ndio tunapikia. Kwa hiyo sijui tutampata hapa.
Dadangu amekugambia kutungana aizede isamu siku nyingi. Jukukaya tagambiwa kutuko mwana na maisha magumu sana. Wala hata ngiavyo kuja kaya kati ya kutuma hata shilingi 100. Wala hata salamu kumungusha ninako hana hiyo. Kwa hivyo tizamu ati mondo mwanake bauwe nyumba ati shida akaji shida. Maana dadangu tangia Mungu shakwa mwasha na ifuja miezi miwili. Mpaka leo mwana azakiwa. Hayo kukana miaka 20 na mwenga mpaka leo akundaisamu. Ninako azapata tabu sana nayo. Kwa hivyo habuzi hoke baka shida za nyumba hivi kwa kutia mateso ade. Kama akugambie hivyo.
Wewe mdogo wangu na wewe tuko mjini, unafikiri dada anakuelewa? Wewe unaongea tu.
Samahani. Samahani dada, nisamehe. Unajua tuko kijijini.
Wewe unafikiri uko Tanga hapa?
Basi dada, samahani.
Hapa tuko mjini, hapa ndo tunamuulizia mtoto wetu.
Naonekana tu maana mnanuka kimbuzimbuzi kama huyo tena alivyokuja. Karibuni.
Asante.
Salama.
Kenneth! Wewe Kenneth!
Ha! Shemeji!
Umetelekeza kule kijijini na mimba. Mtoto mpaka amekuwa mkubwa. Mpaka anafanya kazi hapa. Alafu hii nyumba ni ya nani? Wewe nguruwe mmoja wewe, nguruwe pori wewe, muone kwanza. Una hata haya. Kwani unaniacha mimi kule kijijini na mtoto? Miaka yote hiyo mpaka miaka 21 anakuja kufanya kazi huku mjini. Uliponiacha kule umekimbilia huku mjini. Muone kwanza. Una hata aibu wewe? Kenneth.
Kitu gani kinafanya unashika kichwa? Umeona nini? Kwani huyu nani wako? Nakuuliza huyu nani?
Ona sasa. Ninyamaze nini?
He, mbona kelele? Alafu we baba, huo mara yako sisi humu ndani kwetu hatuutaki. Ulishana na mwanamke kijijini huko, umetuletea yaani wewe mimi kwako mtoto wako akawa mfanyakazi wangu mimi. Hicho kitu hakija ikawezekana hata siku moja. Nisikilize wewe mwanamke, panya mmoja usiokuwa na adabu wewe, wala mkia huna. Umetoka kijijini, unakuja hapa. Kwanza huna hadhi ya kukaa katika nyumba yangu au kukanyaga kwenye nyumba yangu. Unanisikiliza?
Kumbe unadaka kama mimi tu. Mwangalie takataka yako hiyo hapo, beba uondoke nayo.
Mwacheni babu. Kwani kuza mtoto nje ndio imekuwa sababu? Hayo imekuwa gumzo. Ni mbona mpaka leo mna watoto wengine huko?
Hey, makubwa.
Mbakia nini ndani?
Habari?
Salama ya.
Safi. Naitwa Afande Letu kutoka kituo cha kati.
Nikusaidie.
Bila shaka unanikumbuka. Kuna mauaji yalitokea siku za nyuma kidogo. Huyu hapa ni bubu, huyu ni mtafsiri wake. Huyu kijana anamtambua muuaji. Hivyo basi tunapita nyumba kwa nyumba ili kumtambua muuaji. Naomba uniitie familia yako yote ili tuweze kuwatambua.
Unataka nikupe ushirikiano? Kule nimekuja kuangalia mwili ukaniambia toka. Sijui nini nini. Hapo nataka nikupe mimi ushirikiano. Rebeka,
Be.
Zai,
Be.
Stella.
Be.
Be. Aya, kati ya hapa, kati ya hawa watatu watoto wangu, yupi muuaji? Nakuuliza wewe, yupi muuaji? Wewe, yuko wapi hapa?
Hapana, huyo haelewi. Bob.
Kuna muuaji hapa kati yetu? Yupi? Nakuuliza wewe askari, kuna muuaji hapa? Umekuja na bwaka. Ingieni ndani wanangu. Kuwa makini na mababu yako unaotuletea hapa nyumbani. Uwe naye makini sana. Mwangalie.
Mama, unaonekana wewe ni mkorofi sana, lakini kuwa makini. Siku nyingine jitahidi utoe ushirikiano. Sisi ndo walinzi wenyewe. Ukinijibu vibaya mimi unategemea nini? Eh? Hebu jitahidi bwana kutoa ushirikiano. Mnacheza na jeshi la polisi, si ndio? Anasemaje huyu?
Yule ndio muuaji.
Eh?